Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Yaliyomo: vita vya maneno kati ya Rwanda na DRC, huku watu 50 wakiuawa katika eneo la mashariki mwa DRC. Baadaye Kenya yatazamiwa kupitisha sheria kali kuhusu matumizi ya dawa zisizoruhusiwa michezoni. Tutakueleza kauli ya serikali na wanariadha. Kisha kasri la Buckingham laomba msamaha, huku afisa mwandamizi wa ufalme akishutumiwa kwa kutoa matamshi ya ubaguzi wa rangi. Tunakujia kutoka Nairobi, Kenya. Twende kazi. Swadakta, karibu katika habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano. Mimi ni Peter Mwangangi. Msemaji wa serikali ya DRC Patrick Muyaya amesema kuwa rais wa Rwanda Paul Kagame hana haki ya kutoa maoni kuhusu uchaguzi nchini DRC. Patrick Muyaya alikuwa akijibu matamshi ya Jumatano ya Kagame ambaye alidai kwamba Rais Felix Tshisekedi anajaribu kutafuta njia ya kuahirisha uchaguzi wa mwaka ujao. Haya yakijiri, jeshi la Kongo limewashutumu waasi wa M23 kwa kuwaua takriban raia 50 katika mji wa mashariki wa Kishishe na hivyo kukiuka masharti ya kusitisha mapigano. Lakini kundi hilo limekanusha madai hayo likisema kuwa halijawahi kuwalenga raia. Na sasa tugeukie masuala ya riadha ambapo Kenya inatazamiwa kupitisha sheria kali kuhusu matumizi ya dawa zisizoruhusiwa michezoni. Hii inafuatia Kenya kunusurika marufuku ya shirika la riadha ulimwenguni baada ya wanariadha kadhaa kuondolewa michezoni kutokana na matumizi ya dawa hizo. Jumla ya wanariadha 55 wanatumikia adhabu ya kusimamishwa huku wengine 8 wakisimamishwa kwa muda huku wakisubiri matokeo ya kesi zao. Kenya ambayo imekuwa ikipata fahari kubwa kutokana na ushindi wa wanariadha wake katika mashindano kadhaa, sasa imesema itawekeza dola milioni 25 katika kipindi cha miaka 5 ijayo kwa juhudi za kukabiliana na tatizo hili. Mwanahabari wa BBC Michelle Katami alizungumza na waziri wa michezo wa Kenya Ababu Namwamba kuhusu swala hili.
Ni uamuzi ambao ili tuweze kufikia hapo, tumekuwa na mawasiliano. Nimekuwa na mawasiliano ya moja kwa moja mimi mwenyewe na rais wa shirikisho la riadha ulimwenguni, Lord Sebastian Coe, na sisi kama serikali tumethibitishia ama tumehakikishia shirikisho hilo ya kwamba tutachukua hatua, na tayari tunachukua hatua za kumaliza shida hii ama sakata hii ya kutumia madawa ya kusisimua misuli.
Waziri, serikali imetenga kiasi cha hela ngapi ili kupambana na hatua hii?
Tumehakikishia shirikisho la ulimwengu la riadha ya kwamba tumetenga takriban dola milioni 25 ambao ni takriban shilingi bilioni 3 za Kenya kwa muda wa miaka 5 ijayo kupambana na sakata hii.
Ni hatua zipi serikali imechukua ili kuzuia utumizi wa madawa za kusisimua misuli?
Tungependa na tutapendekeza ya kwamba tubadilishe sheria ili iwe ni uhalifu wa kuchukuliwa hatua kali ukipatikana. Sakata hii inahusisha watu wa aina mbalimbali. Inahusisha makocha, inahusisha maajenti, inahusisha madaktari, na tayari uchunguzi wetu unadhihirisha kwamba ni sakata iliyo na msururu wa wahusika.
Sasa baada ya maelezo hayo ya serikali, sasa tunaelekea katika eneo la Iten nchini Kenya ambalo ni kitovu cha mafunzo ya wanariadha. Mwandishi wetu Lynn Wachira amezungumza na wanariadha na wadau wa mchezo huo.
Licha ya Kenya kuepuka kupigwa marufuku kushiriki mashindano ya riadha kimataifa, wanariadha wengi hapa hawana sababu ya kutabasamu. Wanahofia sifa mbaya katika ulimwengu wa riadha. Wanakiri kuwa itachukua muda kuaminika.
Najua itakuwa ngumu sana kama athlete wa Kenya.
Ukienda kule ng'ambo, ukimbie, win, kutakuwa na ile mtu hata kubelieve kama umewin ukiwa clean. Juu hapo ndio tunatoa chakula, hapo ndio tunaleta chakula kwa watoto wetu.
Shirika la riadha lazima wafunze watu kuhusu jinsi ya kulinda mali yenye umepata, kuhusu kuleta ile kwa Kiingereza wanaita character, ile unatembea na nani, ile vitu yote yenye inatakana kwa binadamu, ndio shirika la riadha lazima waweke kwa akili ya mwanariadha, ndio tuipuke hii maneno yote, otherwise itakuwa ni ngumu.
Anti-Doping Agency of Kenya tumechukua kwamba elimu, mafunzo ni mojawapo ya mikakati ambayo imewekwa ndiposa kuweza kupigana na jambo hili. Japo sasa unaweza chunguza ukaona kwamba labda kuna wengine baada hata ya kupata ile information bado hawajaamua katika akili yao kwamba wanataka kuondokea mchezo huu ama mambo haya ambayo ni mabovu.
Kwa sasa tutupie macho taarifa zingine za biashara kutoka hapa na pale, ambapo chama cha upinzani cha Democratic Alliance nchini Afrika Kusini kimesema kinapanga kuwasilisha bungeni hoja ya kutaka uchaguzi ufanyike mapema, huku Rais Cyril Ramaphosa akikabiliwa na kashfa ambayo inaweza kumwondoa madarakani. Rais huyo ameshutumiwa kwa kuficha wizi wa dola milioni 4 kutoka kwa shamba lake mnamo mwaka 2020, madai ambayo amekanusha. Chama tawala cha ANC kimepanga kufanya mkutano wa dharura Ijumaa hii ili kujadili suala hilo. Na Uingereza imeonya kwamba idadi kubwa mno ya watu wako katika hatari ya kufa kutokana na ukame nchini Somalia iwapo jamii ya kimataifa haitachukua hatua mwafaka kutatua tatizo hilo. Uingereza inatarajiwa kutangaza mpango mpya wa misaada kwa Somalia ambayo inakabiliwa na ukame mbaya zaidi katika kipindi cha miaka 40. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC. Tutakaangazia hivi punde. Kasri la Buckingham laomba msamaha kuhusu shutuma za matamshi ya ubaguzi wa rangi. Tusonge mbele sasa. Mwanamfalme na binti mfalme wa Wales wako Boston, Marekani, ambapo watakuwa kwenye kongamano la kila mwaka kuhusu mazingira na watakutana na Rais Biden Ijumaa hii. Lakini ziara yao imegubikwa na madai ya ubaguzi wa rangi baada ya mama mmoja mlezi wa William kujiuzulu kufanya kazi katika kasri. Hii ni baada ya kumzonga mwanamke mmoja Mwingereza mweusi na maswali ya asili yake ni wapi haswa. Hili lilifanyika katika moja ya dhifa ndani ya kasri la Buckingham. Msemaji wa kasri ameeleza matamshi hayo kuwa yasiyokubalika na yenye kutoa taswira mbaya. Wazir Hamsin na taarifa hiyo.
Jumanne mchana na kuna dhifa katika kasri ya Buckingham kuangazia masuala ya kukabiliana na dhuluma dhidi ya wanawake iliyoandaliwa na mke wa mfalme. Aliyesimama hapa karibu na Camilla anayeonekana kwenye picha ni Ngozi Fulani. Ni afisa mtendaji mkuu wa shirika la Sister Space na mtetezi maarufu wa walionusurika kutoka kwa mateso ya majumbani. Pia kwenye dhifa alikuwepo Lady Susan Hussey anayeonekana kushoto hapa kwa malkia. Alikuwa msaidizi wa Malkia Elizabeth kwa zaidi ya miaka 60 na afisa mwandamizi wa ufalme. Kwa mujibu wa Bi Fulani, mazungumzo haya yalifanyika kati ya wanawake hao wawili. Lady Susan Hussey, uko wapi? Bi Fulani, Sister Space. Yaani unatoka wapi? Tuko eneo la Hackney. La, unatoka sehemu gani barani Afrika? Sijui, hawakuwa na nyaraka za kumbukumbu wakati huo. Lady Hussey akaendelea kusema, la, lakini wewe ni raia wa nchi gani? Nimezaliwa hapa na mimi ni Mwingereza. La, lakini wewe umetoka wapi hasa? Jamaa zako wanatoka wapi? Watu wangu. Lady, ni nini hii? Lady Hussey, oh, inaonekana nitapata tabu kujua taarifa za unapotoka. Mara yako ya kwanza kuja nchi hii ilikuwa lini? Bi Fulani, Lady, mimi ni Mwingereza. Wazazi wangu walikuwa hapa miaka ya 50. Nilijua tu tutafikia mwisho. Kwa hiyo unatoka visiwa vya Caribbean? La, Lady, asili yangu ni Afrika na Caribbean na ni raia wa Uingereza. Mgeni mwingine aliyekuwepo kwenye sherehe alisikia mazungumzo hayo.
It made us feel like perhaps we're not welcome, perhaps we don't belong here.
Ilitufanya tudhani kwamba hatukutakiwa kuwepo pale, pengine hatutakiwi kwa kweli.
And you can be pretty sure that a white woman wouldn't have been on the receiving end of a line of questioning like that.
Nina hakika kama ingekuwa mwanamke mzungu asingeulizwa maswali yote hayo.
Kasri ya Buckingham inasema ililichukulia suala lote hilo kwa uzito mkubwa. Ikaendelea kusema tukio hilo halikubaliki na tunakemea matamshi kama haya. Aliyehusika katika hili ameomba radhi na kujutia kitendo cha kumdunisha mwenzake na tayari amejiuzulu kutoka kwenye nafasi yake ya heshima mara moja.
Lady Susan Hussey amekuwa katika utumishi wa umma akihudumia ufalme kwa miaka mingi. Yeye pia ni mama mlezi wa mwanamfalme William. Hakusema zaidi kuhusu tukio hilo. Na Ngozi Fulani anaonekana hapa akizungumza na mke wa mfalme Charles jana alishtumu kasri ya Buckingham kwa kuendeleza ubaguzi wa rangi kitaasisi.
Mimi ni mwalimu wa sekondari, ni msajili, ni msomi. Niseme wazi kabisa, haijalishi kama watu wataamini au la, nimewahi kukabiliwa na mazingira ya ubaguzi rangi, sehemu ambayo sikutarajia, na tunahitaji kushughulikia hilo.
Inaleta kumbukumbu ya wasiwasi wakati William na Catherine wanapoanza ziara yao nchini Marekani, hasa kuhusiana na madai aliyoyatoa Duchess of Sussex Meghan kuhusu mienendo ya kibaguzi. Msemaji wa William anasema ubaguzi wa rangi haukubaliki katika jamii ya Uingereza na ni vizuri kwa kuwa Lady Hussey ameshajiuzulu. Wazir 50, BBC.
Sasa tuelekee Qatar ambapo huenda ikawa ni siku ya kihistoria kwa ulimwengu wa soka barani Afrika, huku Ghana na Cameroon zikichuana na timu za Uruguay na Brazil ili kuwania nafasi katika safu ya timu 16 bora. Hakuna timu ya Afrika iliyowahi kufika hatua ya nusu fainali ya kombe la dunia tangu shindano hilo lianze. Hata hivyo, mnamo mwaka 2010 nchini Afrika Kusini, Ghana ilikaribia kuwa ya kwanza kufika hatua hiyo, lakini mkono wa Luis Suarez ukazuia goli katika dakika ya mwisho ya muda wa nyongeza. Sasa mchezaji mmoja wa zamani wa Black Stars anatukumbusha kilichotokea.
When I saw the draw, Ghana.
Wakati nilipoona ratiba inaonyesha tutakuwa kundi moja na Uruguay, nilifurahi sana. Hapa Ghana kila mtu anafikiri kuhusu kulipa kisasi.
Mlinzi wa zamani wa Ghana John Paintsil hata usahau mchezo wao wa kombe la dunia wa mwaka 2010 kati yao na Uruguay uliochezwa jijini Johannesburg.
Kulikuwa na washabiki wengi sana waliokuwa wanatutakia heri mwaka 2010. Mashindano yalikuwa yanafanyika Afrika na nadhani karibu dunia nzima ilitaka Ghana ifanye vizuri.
Mchezo ulikuwa suluhu hadi dakika ya mwisho ya kipindi cha kwanza wakati Ghana ilipofunga bao la kwanza.
Goli alifunga Sulley Muntari. Nilikuwa najisemea bado tuna dakika 45 za kupambana na Uruguay. Ilikuwa timu ngumu iliyojipanga vizuri. Nilifurahi sana kwamba tulifunga bao hilo kipindi cha kwanza.
Hata hivyo, dakika ya 10 kipindi cha pili, Uruguay ilisawazisha kwa bao la Diego Forlan.
Mimi ndiye nilipiga mpira ule wa adhabu kutoka upande wa kulia. Nakumbuka kushika mpira kabla ya kupiga na kusali kuwa mpira ule uende wavuni moja kwa moja. Dominic Adiyiah alipiga kichwa na mpira ukawa unaelekea wavuni.
Suarez akapewa kadi nyekundu kwa kitendo chake hicho na Ghana ikapewa penati. Shuti la Asamoah Gyan likagonga mwamba na mchezo ukaisha kwa sare ya 1-1.
Moyo wangu ulikuwa unadunda kwa kasi sana. Ilifikia wakati mwili wangu ukawa unatetemeka na ndani ya moyo wangu nikawa nalia. Lakini nilijitahidi sana kujizuia na kuwa tayari kwa penati.
Mwisho wa Mitikasi leo kutoka BBC, mimi ni Peter Mwangangi, kwa heri.